Bado tunaendelea na story na bado tuko na brother hapa, na tuliishia pale ambako usiku ulivyokuwa umelala ukawa unaota zile ndoto za ajabu ajabu, unasema sijui unaota unazikwa na vitu kama hizo. Na niwakumbushe tu kidogo kwamba ule utaratibu wa WhatsApp group ambalo lilikuwa lipo kwa sasa nimeusitisha kidogo. Tutajuzana kwa ratiba zingine zinazokuwa zinaendelea ambazo zitakuwa ni mpya na zitakuwa zina utaratibu mzuri. Kwa wale ambao niliwalimove wote, nimelivunja group lote na halipo tena. Na kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kuadiwa, basi kwa sasa inabidi wa stop kidogo. Labda ukinicheki uwe na private issues, lakini sio swala la group. Kwa hiyo ukawa umeota sasa ndo unaenda kuzikwa. Watu kabisa wamekaa msururu kabisa vile wanakuzika Kiislamu.
Ndio.
Ilikuwa ni Kiislamu ama Kikristo?
Ya, ilikuwa ni Kiislamu na ni watu walikuwa wengi sana, yani kama ni msiba wa mtu mmoja ambaye ni maarufu, unaona. Kwa hiyo ile ndoto ilinitesa sana kwa usiku ule, ilinitesa mpaka nilipofikia hatua nikashtuka kabisa, kuta jasho likiwa jasho linanitoka, ikabidi nikamwamshe sasa jamaa, unaona, ambaye rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa hapo kwake.
Ndio.
Baada ya kwenda kumwamsha nikawa nimemwelezea kila kitu kuhusu hiyo ndoto. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba nijiandae na kesho ataweka ratiba zake vizuri kwa ajili ya kuondoka sasa, kufunga safari kwenda huko ambako alikuwa anapajua yeye sasa. Basi ilipofika asubuhi, jamaa yeye alitoka kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa, masuala yake, maana ni mtu wa kibiashara. Kwa hiyo akawa ameenda kuweka mambo yake sawa. Baada ya hapo alirudi na akawa amenikuta tayari mimi nishajiandaa. Hivyo tulianza safari, unaona, tukiwa kwenye gari yake sasa.
Ndio.
Tukawa tumeondoka na ilikuwa ni safari ya siku nzima, karibia siku nzima, unaona. Na tulikuwa tunaelekea Kigoma, unaona. Ni Kigoma sehemu moja ambayo hicho kijiji ni Kigoma, lakini ni ndani ndani sana, yani ni ndani ndani sana. Hicho kijiji kimenitoka kidogo, maana ni kama hicho kijiji jina lililokuwa linaitwa ni kama ni jina la Kilugha, unaona.
La kiasili.
Ehe. Kwa hiyo tulifika, lakini kabla ya kufika kwenye hicho kijiji, ina maana kijiji ambacho, yani vijiji ambavyo tulianza kuingia, ilionekana kama watu walikuwa wanashangaa kwamba hii gari vipi, inaelekea wapi, yani kwa mshangao ule. Kwa tulipofika kuna kijiji ambacho tulifika, jamaa akawa amesimama, nikamwambia ehe,
Wanashangaa gari ni zuri, hawajawahi kuliona ama ni nadra kupita kwa gari.
yani ni nadra sana kwa mshangao ule. Kwa hiyo jamaa akawa ameshuka. Sasa nikawa najua kwamba tumefika. Kwa na mimi nikawa nimeshuka pale. Unaona, akawa ameniambia subiri, kuna kitu nachukua kwa sababu bado hatujafika. Ilifika kipindi mpaka watu wengine ni watu wazima kabisa, wanasogea kabisa kwenye lile gari, wanalisogelea yani. Unaona? Mimi nibaki kushangaa, ina maana huku magari hayapiti au inakuwaje? Na ndugu mtangazaji, kwamba tokea tumetoka sasa hapo mjini kutafuta sasa hicho kijiji, maana kuna sehemu magari ambayo yalikuwa yanaishia, na baada ya hapo njia ambayo tulikuwa tunafuata sisi ni njia kubwa, lakini sikufanikiwa kuona gari zaidi ya na pikipiki na baskeli. Lakini kadri ambavyo tulivyokuwa tunazidi kuingia, ina maana hata pikipiki zenyewe zilikuwa zinakata, wala baskeli zenyewe, unaona. Kwa hiyo tuliendelea na safari. Baada ya pale Jamaa akaja kuingia kwenye gari, tukawa tumeondoka. Nikawa nimemuuliza, hawa watu mbona wanashangaa sana hili gari? Unaona? Akawa ameniambia bana, asili ya huku mtu anayeweza kufanya hivyo labda awe kiongozi mkubwa kabisa wa serikali na awe na uwezo, unaona, kimazingara. Nikashindwa kuelewa. Akaja kuniambia, ndo akaja kunielewesha sasa, akaniambia mimi hapa unavyoniona hii gari naendesha, unaona, ina vitu vingi ambavyo imetengenezwa hii gari kimazingara. Unaona, hii gari ina damu za watu, unaona, hii gari ina vitu vingi ambavyo vipo kwenye hii gari. Unaona, kwa wao wenyewe wanabaki kuishangaa.
Kwa lazima na wewe uwe ngangari kidogo.
Kwa hiyo
Umejipanga.
kwa wakiangalia ile gari wanajua hii gari kweli ya mtu mkubwa hii. Unaona. Tuliendelea na safari mpaka kufika kwenye hicho kijiji ambacho tulikuwa tumekusudia. Lakini kufika kwenye kile kijiji, ina maana bado swala lilibaki ni lile lile kwamba watu wanashangaa kwamba nini hii gari, nani mwenye uwezo huo wa kuja na hii gari. Lakini cha ajabu ambacho kilinishtua kidogo tulipofika pale, rafiki yangu akawa ameniambia kwamba tuvue viatu, yani tutembee peku bila viatu kwenye ardhi ile. Umeona? Sasa nilimuuliza ni kwa nini, akaniambia nisikilize mimi. Basi nikawa nimemsikiliza na ikatubidi tuvue viatu wote kweli. Akaniambia sasa nifate mimi. Unaona, watu pale baki kutushangaa na kutuangalia. Basi yeye alikuwa akiniangalia na kucheka tu. Unaona, tukawa tunatembea tunaenda, tulipita nyumba kadhaa, tukaiona nyumba moja ambayo ilikuwa imezungushwa fence na majani. Unaona? Na mlango wake ulikuwa mdogo sana, mdogo, ambao ule mlango huwezi ukapita hivi ukiwa umeangalia, yani lazima upite upande jinsi ule.
Yaani mwembamba.
Ni mwembamba, kwa hiyo lazima ndio, yani kwa hiyo lazima upite upande mmoja hivi.
Yaani njia ya kupita ni ndogo, nyembamba.
Unaona. Baada ya hapo tulipita tukaingia ndani. Unaona. Baada ya kufika mule ndani tulikaribishwa, lakini ni sehemu ambayo kweli palionekana ni kwa mtaalamu. Unaona, lakini hakukuwa na vitu vingi labda pengine labda vya kutisha, lakini kilicho binafsi mimi kwa kuwa nilikuwa mgeni sehemu ile, kilichonitisha zaidi ilikuwa ni yule bibi. Tulimkuta bibi ambaye alikuwa ni bibi kizee sana, ni mkongwe, yani kwa kukadiria anaweza kawa kwenye miaka mia mia huko, yani mia mia kuelekea huko. Ni mzee sana ambaye alikuwa anatoa, alikuwa na tongotongo sana, na licha kuwa na tongotongo kwamba nzi tu walikuwa wengi wanamfuata, unaona. Kwa hiyo kufika pale akawa ametukaribisha yule bibi, lakini akiwa anatukaribisha mimi alikuwa akiniangalia kwa makini sana, mpaka ikafikia kipindi sasa nikawa naogopa. Na huyo bibi alikuwa amevaa nguo moja tu ambayo ni nyeusi, umeona, kajifunga yani, unaona. Baada ya hapo jamaa alifika pale, kwa kuwa yeye ndo alikuwa anajulikana pale, basi alianza kuongea na yule bibi kila kitu kuhusu mimi. Yule bibi alimsikiliza sana. Basi yule bibi ikabidi aongee sasa, akasema huyu mtu ana matatizo makubwa sana ambayo inaweza akampotezea maisha yake, na kuyatoa hayo matatizo itachukua muda sana.
Huyo wa safari sasa hakuwa babu.
Hakuwa babu, alikuwa ni bibi kabisa, bibi kizee kabisa yani. Umeona? Na kwanza yani akiwa anaongea kumsikiliza inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu yani mdomoni tunaweza kusema, si unajua wale wazee kabisa unakuta meno kabisa, meno yenyewe hana. Kwa hiyo unakuta alikuwa na meno sijui kama mawili sijui.
Yaani ni kikongwe.
Ni kikongwe sana. Unaona? Kwa hiyo nikaa namsikiliza kwa makini. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia kwamba matibabu yangu mimi yatahitaji muda mrefu kidogo. Alafu licha ya kuwa na muda mrefu, lakini vitu ambavyo nilikuwa navyo kwenye mwili wangu ambavyo vingeweza kunipotezea maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa na vitu vizito, umeona. Basi sawa, mimi nilimsikiliza, nikawa nimeongea na jamaa, nikamwambia bana sawa, mimi niko tayari. Basi yule bibi akawa amenizungusha nyuma ya ile nyumba sasa, unaona. Nikaa nimekuta ni sehemu ambapo kulikuwa na chungu ambacho ni kikubwa, na pengine nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukiona. Ni chungu ambacho kilikuwa kikubwa sana ambacho anaweza akaingia hata mtu akakaa. Unaona.
Mfano wa nini yani? Iko chungu mfano wake ni kama wanahitaji yale majaba, sijui jaba au pipa.
Ni kama jaba lile jinsi lilivyo sasa, chini ni chungu cha udongo. Kwa hiyo nilikuta kile chungu kikiwa pale, kikiwa sasa kinachemka yani, unaona. Baada ya kufika pale, akawa kuna unga ambao akawa amenimwagia. Yani kanimwagia tu mwilini nikiwa na nguo zangu. Baada ya hapo akaniambia vua nguo. Sasa nivue nguo mbele yake sasa.
Zote yani uvue nguo zote mbele yake huyo mbibi.
Sasa mimi nikabaki nashangaa, sasa navuaje nguo mbele yake? Kwa nika nataka kama sehemu nijifiche sasa ili kwa ajili ya kuvua, lakini akaniambia vua hapo hapo. Basi ikanibidi nivue sasa, na yule jamaa akiwepo na yeye, unaona. Kwa hiyo nikaa nimevua nguo zote, akaniambia sasa ingia humo. Sasa nikasema sasa naingiaje? Chungu kinachemka maji. Yaani maji yalikuwa yanachemka, ndugu mtangazaji, ni kama maji ambayo yako tayari kwa ajili ya kupikiwa labda chakula kama ugali au nini. Kaona, sasa naingiaje maji yakiwa ya moto hivi? Unaona?
Yanatokota kabisa,
Yanatokota kabisa maji nayaona kabisa kabisa.
yanatoa viputoputo,
Basi nikaa nimemwambia bana, sasa naingiaje, mbona maji ni ya moto sana? Akaniambia hapana, wewe ingia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaa nimepeleka mguu, lakini nikaona kwamba ile unajua kupeleka, unajaribu sasa kwamba haya maji vipi, lakini nikajikuta kwamba naona ni maji ya kawaida, unaona hayana umoto wowote.
hayana umoto. Serious.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Ikanibidi sasa niingize na mguu wa pili. Na chini nimeona moto kabisa, ni moto ambao unachemka na maji yanachemka kabisa, unaona. Baada ya hapo nikaa nimeingia sasa, akaniambia kaa. Nikaa nimekaa sasa, nikiwa nimekaa kwamba sasa cha ajabu wakati nakaa kwamba chini ya kile chungu kulikuwa na ni kitu ambacho kama kiti yani sikujua kama ni kiti au ni nini, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kimewekwa kama kiti. Kwa hiyo nikawa nimekaa sasa na maji na kile chungu kikaa kimeishia maeneo ya kifua maji sasa. Kwa hiyo yale maji yakawa tu yanachemka, lakini yameishia na nisiungui, unaona. Basi nikiwa pale nikiwa nasikiliza sasa itakuwaje, bibi yule akawa amerudi ndani na akawa amekuja na vitu fulani ambavyo ni kama majani. Yalikuwa ni majani meusi, majani kabisa ni meusi. Kwa vilikuwa ni vitu ambavyo ni mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa sababu sijawahi kuviona kabisa.
Jani jeusi mwenyewe sijai kuliona.
Jani jeusi. Kwa hiyo alikuwa ni majani ambayo akawa anayamwaga sasa mule kwenye kile chungu, unaona. Kwa hiyo aliyamwaga yale majani meusi.
Baada ya hapo yeye akawa ameondoka. Unaona, kurudi sasa kwenye sasa nikiwa kwenye chungu.
Wewe ukiwa bado upo ndani ya hicho chungu unachemka, au maji ndio vile vile kupo, unaona tu ni ya kawaida, hayana hata uvuguvugu wala nini.
Ni maji ya kawaida, lakini yani maji ya kawaida kabisa, unaona, lakini ni maji ambayo yanachemka. Mtu akiangalia hivi, na maana unaweza ukasema yanaweza kawa yako tayari kwa ajili ya kunyonyolea hata kuku.
Na huo uchemkaji wake ulikuwa unaendelea bado ukiwa upo ndani humo humo,
Lakini nikiwa niko kwenye maji na maji yalikuwa yana
na chini ya iko chungu maana yake kuna moto ama
yani hicho, yani chini ya hicho chungu, yani ni chungu ambacho kilikuwa kama kiko jikoni.
yani kuna mafiga yale ya moto
Yaani chini kuna mafiga ambayo ni makubwa, yalikuwa mafiga, na kuna kuni ambazo zilikuwa zinawaka moto muda wote, unaona.
na kuna kuni zina moto. Do.
Kwa hiyo nikawa nimekaa pale nikingojea sasa nini kinachoendelea. Lakini kadri ya siku, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, yale majani ambayo nilikuwa nimewekewa yalikuwa kama yanayeyuka vile, na maji yale yalianza kuwa meusi kabisa, meusi, unaona. Kwa hiyo ninaendelea kukaa pale, kwa maana ilikuwa ni mida ya, ilikuwa kama saa 6 6 hivi inaelekea saa 7. Ni jua kabisa, ilikuwa jua limewaka. Kwa hiyo nilikaa mule kwa muda kama mpaka ilifika jioni, nakumbuka ilifika jioni kama saa 12, nikaja nikaambiwa toka sasa. Nikaja nikatoka. Baada ya kutoka nika nimepelekwa sehemu, nikaambiwa kaa. Kwa nikaa nimekaa, nikaa nimefunikwa na kitambaa. No, sio, ni kitambaa cheupe, yani ni kama tunaweza tukasema sanda. Ni sanda, nikawa kama nimefunikwa sasa. Nikaa nimekaa pale. Nilikaa kwa muda kidogo, lakini nilipokuja kushtuka kwamba ilikuwa ni siku nyingine tena, yani ni asubuhi, asubuhi yake, unaona.
Yaani ulikuwa umefunikwa mle usiku kucha.
Usiku kucha sasa bila mimi kujua, lakini sasa
Ulikuwa umefunikwa mle na nini ndani yake kuna nini? Ama ulikuwa umefunikwa tu alafu umekaa tu?
yani jinsi nilivyokuwa nimefunikwa na yani ni kama tuseme nini, ni kama moshi ambao nilikuwa nahisi kabisa kwamba kuna moshi, lakini sikujua ni nini ambacho kimefanyika. Lakini nilichokiona kwamba niko nimefunikwa kitu cheupe ambacho ni kama sanda, na ni nguo nyeupe au kama sanda.
Sehemu ambayo panafuka moshi maana yake pana moto. Moto ulikuwa unatokea wapi?
Sikujua, lakini niliona ni moshi tu ambao ulikuwa uko katika maeneo yale ambayo nilipokuwepo mimi. Unaona. Kwa hiyo nilikuwa pale mpaka nilipokuja kushtuka. Afu sasa kibaya zaidi kwamba sikulala, nilikuwa macho nikisubiri nini kinachoendelea. Kwa hiyo nilikuja kushtukia kwamba nakuja kufunuliwa pale, ilikuwa ni asubuhi. Unaona.
Kwa maana sasa kumbe ulikesha katika kile kitambaa sasa pale.
Kwa nikiwa katika kile kitambaa ambacho ni cheupe.
Lakini sio jambo rahisi hivyo, huwezi kuhisi usingizi, uchovu wala nini. Huwezi ukawa tu umekaa tu umefunikwa umekaa hivi masaa yote. Shingo kuuma labda mgongo au nini, kukaa sehemu moja hivyo, labda kuhisi pia na usingizi na uchovu.
Yaani ni kitu cha kushangaza ndugu mtangazaji, kwa sababu nilikuwa nimefunikwa na nilikuwa sielewi chochote zaidi ya kusubiri nini kitatokea. Pengine labda nilikuwa najua kwamba baada ya hapo kuna kitu kitafanyika na baada ya hapo kitakuwa kimeisha, kutokana na ule muda sasa, na ilikuwa jioni, na jinsi nilivyokuwa nimefunikwa na ule moshi. Sasa nilipoanza kuhisi ule moshi ambao ulikuwa unatanda mule ndani, unaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifanya kushangaa kuja kuambiwa kwamba ni asubuhi. Unaona, ni kitu ambacho kilikuwa binafsi hata mimi mwenyewe kinanishangaza, umeona. Kwa hiyo baada ya hapo ilipofika asubuhi nikaambiwa rudi, inatakiwa urudi tena kwenye kile chungu.
Kile
Basi ikanibidi nirudi, na maji yalikuwa vile vile yanachemka, unaona.
Basi nikakaa mule kama kawaida. Hiyo nayo sasa, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, nilishinda pale siku nzima nikiwa pale. Unaona. Baada ya hapo jioni nilitolewa. Unaona, baada ya kutolewa nikaletwa sasa kwenye chumba cha huyo sasa mtaalamu, unaona, huyo bibi akanambia na hapo nilikuwa tayari ni ameshanivalisha kuna nguo nyekundu ambayo alikuwa nimejifunga, yani nimejifunga, wanasema nini, rubega wanasema wenyewe.
Ya lubega.
Ehe,
Sio kila mtu nafahamu lubega. Kuna wengine pale hawajui lubega inavaliwa valiwa vipi. Mimi nafahamu, lakini waelekeze wale ambao hawafahamu.
ni nguo ambayo unafungwa upande, yani unakuwa umefungwa upande mmoja hivi, umefungwa hivi upande mmoja.
Kama yale mashuka ya Kimasai au huwa wanapenda kuvalishwa watu ambao wametiwa sunna.
Ehe, kama Wamasai. Ehe, au kwa njia rahisi ni kama Masai wanavyovaa zile nguo zao. Ehe, kwa
Sasa rubega yako ilikuwa ni ya nini? Kanga, tenge, kitambaa ama nini?
ni kitambaa kilikuwa chekundu kabisa ambacho kilikuwa hakina doa wala andishi lolote. Unaona, ni kitambaa ambacho kilikuwa chekundu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeitwa ndani. Kwa ndo huyo bibi sasa akawa anaanza sasa kuongea na mimi. Akanambia, kijana, umepitia vitu vingi sana katika maisha yako, na wewe ulikuwa unataka, na wewe ushakuwa tajiri. Umeona? Sasa ndo
Kwa siku ya kwanza sasa kumbe hakuongea na wewe.
hakuongea kabisa na mimi.
Ila zoezi la kwanza lilikuwa ni wewe kupikwa kwenye iko chungu.
Ehe, kupikwa ndio.
Sasa hapo ndo anakupa maelekezo sasa.
Ehe, bana kijana, wewe ushakuwa tajiri, lakini tajiri zako zilikuwa za kishirikina. Nikamwambia ni kweli. Na ulishawahi kwenda mganga wa kwanza na ushawahi kufanya masuala yako ya madini, na huyo mganga wa kwanza pia naye alikupa vitu ambavyo wewe huvijui na vilikufanya wewe upate pesa. Nikamwambia ndio. Na ukaenda mganga wa pili ambao huyo naye alikupa masharti ambayo yalikuwa mazito sana. Nikamwambia ndio. Akaniambia lakini sasa huyo wa pili vitu alivyokupa mpaka leo hii bado unavyo. Nikamwambia hapana, nishavirudisha vitu vyake vyote. Akaniambia hapana, kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa kama umeshaingia naye mkataba. Akanambia ulishawahi kuvaa pete? Nikamwambia kweli ndio. Nikamwambia hiyo pete, akaniambia hiyo pete ulirudisha? Nikamwambia ndio, nilirudisha. Akacheka sana. Akanambia ulishawahi kufanya mapenzi na watu karibia 50 wanafika ukiwa kwa huyo mganga, kwa huyo mtaalamu uliyeenda. Nikamwambia ndio.
Hayo maneno yote anayatoa yeye bila wewe kumhadithia kitu chochote.
Mimi ilikuwa ni jambo langu, mimi lilikuwa ni kukubali tu kwa sababu kila alichokuwa ananiambia alikuwa sahihi na ni kweli.
Au rafiki yako alimwambia? Kwani rafiki yako alimwambia safari yako ya kwenda kule?
Hapana, hapana, hakuna alichokijua chochote zaidi ya ile siku ambayo nilimwambia kuhusu swala la nyumba yangu kwa kituo cha polisi, unaona, na baadhi ya vitu tu vichache ambavyo
Lakini sio zile process zote mlizokuwa mmezifanya.
hapana, hajui chochote kuhusu yale mambo yangu. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye, akawa ananiambia sasa vile vitu, unaona, akaniambia pole sana, kuna vitu vingi ambavyo inatakiwa kwanza nikutoe ili maisha yako yawe salama, unaona. Kwanza akaniambia jambo la kwanza, wale ambao ulikuwa unafanya nao mapenzi sio watu, yalikuwa ni majini ambao wewe ulikuwa unapandikizwa bila wewe kujua, unaona. Kwa hiyo itabidi tutoe kwanza majini, alafu pili itabidi nikutoe pete. Nikamwambia pete. Sasa nikiangalia mimi pete hiyo sina. Ananiambia, nikamwambia mbona pete nilishairudisha? Akaniambia hapana, ile pete unayo hiyo hapo. Yeye sasa anaiona, mimi siioni. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia Na kuna vipo vingine ambavyo uliingia kwenye mtihani mzito sana. Kuna mdudu ambaye wewe ulikuwa ukifanya naye mapenzi, alafu kuna kitu ambacho ulikuwa wewe unakitafuna. Nikamwambia ndio, lakini sasa nikajiuliza kwamba yote haya hayajuaje, ikiwa hata rafiki yangu mwenyewe ambaye kanipeleka pale sikuwahi kumwambia kitu kama hicho, unaona. Kwa akaniambia vyote hivyo, akaniambia bana, wewe kuna hicho kitu ambacho ulikuwa unakitafuna, ulikuwa unajua ni nini? Nikamwambia hapana, sijui ilikuwa ni nini, unaona. Basi akaniambia bana, yule alikuwa ni jini uliyekuwa ukimlamba vile. Ni jini ambacho ndio.
Kile kidudu ulichokuwa umepewa ulambe,
Akaniambia sasa yule ulikuwa unamlamba wewe alikuwa ni jini.
na alikuwa na kikulamba wewe yule nyoka.
Yule sasa alikuwa ni jini wa kike ambaye alikuwa akinilamba mimi, lakini mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa namlamba jini, lakini alikuwa ni jini wa kiume. Sasa unaona mtihani huo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari wewe ushapandikiziwa. Na kilichokuja kunishtua kabisa ndugu mtangazaji ni pale alipokuja kuniambia ulishajitengenezea kifo tayari.
Kifo.
Nikamuuliza kifo nimejitengenezea vipi? Akawa ameniambia wewe moyo wa mnyama ushawahi kuupeleka makaburini ukaufukia, na kesho yake ukaukuta mzima. Unajua maana ile kitu? Nikamwambia sasa katika kumbukumbu zangu nikaja kukumbuka ndio nishe kufanya hivyo, na alikuwa ni mbuzi. Umeona? Akanambia na mtihani mzito sana kwako, tutajaribu kama tutafanikiwa. Nikamwambia basi naomba unisaidie, naomba unisaidie, kwa sababu nikawa tayari nishatajiwa kifo tena hapo.
Nakuwa mpole. Kifo hakina mjanja bwana.
Bwana, nishatajiwa kifo hapo. Nikasema
Tutahangaika lakini kwenye kifo atakuwa mpole tu.
kweli kabisa. Basi akanambia sawa, lakini jambo zito na kubwa inatakiwa kwanza nikutoe wale majini. Unaona? Nikamwambia basi sawa, mimi niko tayari. Lakini akaniambia uko tayari? Nikamwambia ndio.
Sasa kumbe au majini sasa kumbe alikuwa ni wengi. Wale wanawake zaidi sijui ya 30 sijui ni 50, wote wale walikuwa ni majini.
Yalikuwa ni majini.
Yule nyoka ni jini.
Jini.
Kile ulichokuwa na kilamba ni jini.
Ni jini ndio.
Pete sijui zile ni majini.
Jini yote.
Kwa hiyo ulizungukwa na majini tu, ulipandikizwa majini.
Kwa yani ni vitu ambavyo vilikuwa ni majini tupu ambao nilikuwa napandikizwa, unaona, bila mimi sasa kujua.
Ukute hata zile nguvu ambazo ulizokuwa nazo za kufanya nao wale nini, ulikuwa na jini mwilini mwako.
Yani hivyo vyote nakwambia ndugu mtangazaji alivyokuwa akiniambia yule bibi, vilikuwa vinanishangaza na baki nashangaa tu kwamba inakuwaje sasa vyote hivi mimi kumbe nafanya, hata pesa nilizokuwa nazipata kumbe nazipata kwa njia hiyo, unaona.
Ni pesa za majini.
Basi akawa ameniuliza uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari, unaona.